Zikiwa zimesalia siku 2 tu kabla ya taifa la Kenya kuadhimisha sikukuu ya Madaraka.
Simame tumkaribishe Amiri Jeshi Mkuu.
Maandalizi kwa ajili ya siku hiyo katika kaunti ya Bungoma yamekamilika. Ukarabati wa uwanja wa Masinde Muliro uliokuwa unaendelea sasa umekamilika. Hayo ni kwa mujibu wa katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omollo akizungumza alipofika kuukagua.
Public terraces are all ready to host a total of 12,700 residents of Bungoma as well as visitors. And then the VIP pavilion is equally ready to host almost another 2,000, with the main pavilion hosting His Excellency the President and his guests.
Uwanja huo ambao umekarabatiwa kwa miezi 4 sasa ukiwa na uwezo wa kuhifadhi watu 40,000, ila ni wenyeji 14,000 watakaoruhusiwa katika uwanja huo siku ya Jumamosi. Leo hii maafisa wa kijeshi wakiendelea na matayarisho ya lala salama kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda jinsi kilivyopangwa ifikapo siku hiyo. Wakazi wa kaunti ya Bungoma wakiwa na matarajio chungu nzima kutoka kwa Rais William Ruto atakapotua katika kaunti hiyo.
Kama wakaaji wa Bungoma, maana tunasherehekea siku ambayo Kenya ilipata uhuru, at least kama Bungoma watujengee viwanda ili hata nasi tunaweza, vijana wanaweza pata kazi, ili at least wale waendeshaji wa pikipiki wakuwe wachache, na ndio at least hata kazi ikuwe nzuri.
Kwa upande wa kilimo, akija lazima aelewe kwamba sisi ni wakulima, na kama ni kurudisha bei ya mbolea tena atusaidie, bei ya mbegu pia atusaidie. Tuna wakulima ambao wameingilia sana sana miwa, na saa hii mimi najua wakulima wako wana complain hawajapewa pesa zao tangu wapeane miwa yao kwa factory ya Nzoia Sugar Company. Kwa hivyo akija awe na mpango kamili pia wakulima wa Bungoma, wale wakulima wa miwa wapewe haki yao.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ikiwa ni kilimo na usalama wa chakula nchini. Victor Kayanda, Undugu TV.